Sante Mungu wangu, sante Kristo. Shuka Baba, nitumie. Tunaenda kusoma Yohana Mtakatifu 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Nitaenda nikasome kuanzia mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Sikia habari hizi za neno la Mungu kwamba Mariamu Magdalena alipoenda kaburini akalikuta lile jiwe limeviringishwa, Bwana Yesu hayumo. Akakimbia kwenda kuambia wakina Petro, wakaja wanakimbia. Mwanafunzi mmoja akawa wa kwanza kufika kaburini, kwa maana jinsi Bwana wao walivyokuwa wakiishi naye, walivyokuwa wakitembea naye, walivyokuwa akiwaambia. Ndipo maana neno la Mungu linasema walikuwa bado hawajalifahamu andiko, hivi yampasa kufufuka. Subiri nikwambie habari hizi. Hizi habari ni njema. Hivi Yesu alikuja duniani akafa na akafufuka. Yesu ndipo wanafunzi wake wanaenda kaburini kuangalia Bwana wao hayumo. Subiri nikwambie habari hivi. Mtu mmoja alikuwa ni tajiri na mtu mmoja alikuwa ni masikini, wakiishi hapa duniani kama mimi na wewe jinsi tunavyoishi. Masikini akafa na tajiri naye akafa. Yule tajiri alipokufa akaenda mahala pa mateso, na yule masikini alipokufa akaenda akakiegemea kifua cha baba Ibrahimu. Basi huyu tajiri alipoyainua macho yake akitazama, akamwona Lazaro amekiegemea kifua cha Ibrahimu, yuko mahala pa raha. Huyu tajiri anatamani atoke mahala alipo aende mahala alipo Lazaro, lakini Ibrahimu anamwambia haiwezekani, maana tumetenganishwa. Hivi tunapokufa tunatenganishwa. Wapo wanaoenda mahala pa raha, wapo wanapoenda mahala pa mateso. Tajiri anatamani Lazaro achovye hata kile kidole chake akitie katika ulimi wake lile tone la maji, ili ulimi wake upate kuburudika, maana yuko mahala pa mateso.
Lakini kwa sababu tajiri anatamani aende mahala alipo Lazaro, na baba Ibrahimu anamwambia haiwezekani, maana alikuwa duniani vitu vyake akila kwa anasa, Lazaro akiwa kwenye malango yake akiokota makombo ya yule tajiri. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Basi tajiri alipo yuko mahala pa mateso, anamwambia baba Ibrahimu kule duniani, maana ni mfu amekufa, yuko mahala pa mateso, ila tukayainua macho yake kamwona Ibrahimu. Anasema, baba Ibrahimu, kule duniani ninao ndugu zangu watano, watume, mtume Lazaro, kwa sababu ni mtu aliyetoka kwa wafu, watamsikia, watatubu. Tajiri yule anajua Lazaro akitoka kwa wafu, kwa sababu ni mtu aliyekufa na akatoka kwa wafu, watamsikia. Lakini Ibrahimu anasema yuko Musa na manabii, wawasikilize wao. Hata kama Lazaro angetoka kwa wafu, hawatashawishika tu kwa sababu ni mtu ametoka kwa wafu. Ndipo maana neno letu linasema hivi, Lazaro alikuwa amekiegemea kifua cha baba Ibrahimu, lakini neno tulilosema linasema wale wanafunzi wake Yesu wakakimbia kwenda kaburini, kwenda kuona mwili wa Bwana wao, lakini bado walikuwa hawajalifahamu andiko hivi yampasa kufufuka. Hivi Yesu alikuja duniani na akafa na akafufuka. Wanadamu tunaweza tukashawishika tu na mtu aliyekufa na akafufuka. Ndio maana Ibrahimu anasema hawatashawishika tu na mtu aliyetoka kwa wafu, lakini wako manabii na Musa wawasikilize wao. Hizi ni siku mbaya, ni siku za hatari. Lisikie neno la Mungu. Ibrahimu aliyaona haya, hivi wanadamu hawawezi wakashawishika tu na mtu aliyekufa na akatoka kwa wafu. Ndipo maana Yesu alikuja duniani na akafa na akatoka kwa wafu. Wakati huna majira haya, Yona anasema katika Ninawi, anayazungumza maneno haya: jameni, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu aliye na vyote kuliko matajiri wote wa Ninawi, aliye na vyote kuliko vitu vyote na magari unayoyaona Ninawi. Mungu atayapiga na kuyaangamiza. Mungu atayavunja na kuyateketeza. Ana utajiri wa kila aina, anapo mahala penye raha na anapo mahala penye mateso. Wakati una majira haya, naenda kuomba, tunaenda kuomba. Hebu fikiria, utashawishika tu na mtu aliyekufa na akatoa kwa wafu? Wakati huu tunaomba. E Muumba wa mbingu na nchi, uliyemleta Yesu Kristo duniani na akafa na akafufuka, tunaomba sasa neema yako, tunaomba sasa uweza na nguvu zako.
Sisi tumeshawishika na Yesu aliyekufa na akafufuka. Baba, tumemkubali. Baba, tumemkubali. Wakati huu Mfalme Mungu wetu, Baba, utujilie tena. Yangalie Ninawi hii Jehova, yatazame macho yako Kristo. Heshima na utukufu ni wako. Nakushukuru kwa kila jambo, nakushukuru kwa kila majira. Sante Mungu wangu.